Mambo vipi, mambo vipi, hapo mko freshi na karibuni kwa channel yangu tena. Kama huja subscribe tafadhali subscribe. Yaani huyu ndio Pink Master. Huyu ndio Pink Master. Naona eh? Alafu kuna wale wageni nimeona kuna unajua kila time nakuwa na uzoefu fulani. Kwa hivyo kuna watu hawajui Aviator ni nini. Sasa leo katika hii video naona nianzie hapo, at least nielezea Aviator ni mchezo ambao unaona ndege, unaona hii ndege inapaa hiyo. Unaona hii ndege inapaa hapo, eh? Sasa ukifika hapa kwa huu mchezo, huu ndo Aviator sasa. Na hizi ni ndo zile round hizi. Nafikiri unaona mouse yangu, na hizi ndo zile round ambapo unaona kama sasa ningekuwa nimeweka shilingi 100 hapa hivi, ningekuwa nimeweka shilingi 100 kwa mfano, hii ni dola, hii ni kwa dola eh. Tafadhali ni demo. Hii ni demo, sio, hii ni fun mode. Sawa? Hii ni fun mode na nataka tu kutumia kuwafundisha kidogo. Na pia itakuwa vizuri kwa wale watu ambao wanaanza, usiende moja kwa moja ukatumia ukaenda kwa site. Sawa eh? Ukitumia mtaji wako. Ni vizuri, naweza prefer, nafikiri utumie ile ya majaribio. Hii ni ya majaribio nikisema, ama kwa kizungu naweza sema demo version. Sasa kama wewe ni mgeni, bora najua utatafuta mahali nini mchezo huu huko. Sasa ukifika, hii ndio history hii. Muda wowote ukianza, hata wale wanafunzi wangu, nikisema una study mchezo kabla uanze, ukifika kwanza unachukua kama dakika 10, dakika 15, yani uzoee mchezo, usome hizi pink zinaenda namna gani, na alafu uone mchezo. Kustudy mchezo ni muhimu sana. Katika masomo yangu nimesema kwamba kustudy somo, I mean kustudy mchezo kabla hujaanza kucheza ni muhimu sana. Kwa sababu unajua hizi pinki ndo za ushindi. Na kwa watu wenye wanaanza, ukiweka kwa mfano hapa nimeweka hii shilingi 10, hii ni dola 10, lakini wacha tu ni mfano. Sasa nikiweka kuna slot mbili hapa, nafikiri unaziona eh? Kuna slot mbili na imesetiwa hapo, unachagua mtaji unataka kuweka kiasi gani. Na nikisema naongeza itakuwa yaongeza hivi, naongeza, naongeza eh. Sasa slot si ni mbili. Kwa hivyo naweka na nangoja raundi ijayo. Nangoja raundi ijayo ndio itakuwa inahesabu chenye umeweka. Kwa mfano umeweka 100, so hiyo ni 700, 800. Sasa unaona imekata. Utoe kabla haijakatika. Ikikatika hiyo unapata hasara, yani unapoteza. Kwa hivyo hiyo ndio mchezo iko hapa. Sijui unaelewana. Kwa hivyo wewe mgeni unayekuja, kitu cha kwanza ujue ni kwamba inafaa usome mchezo. Inafaa usome mchezo ujue, yani uelewe na huu mchezo. So unaweka tu, weka utaelewa. Sasa kwa mfano natoa ya kwanza na cha pili. Si unaona eh? Unaona pale imeenda, nimetoa. Kwa hivyo nitakufundisha kinagaubaga. Unaona eh? Sasa hii ya pili unaamua unatoa wapi, kwa sababu hii ya kwanza mara muda mwingi tunaitumia kama inaitwaje ile? Kama ya kurudisha, yani ya kumaintain ile stake yako. Sio tunaelewana? Ya kumaintain ile stake yako ibaki pale pale. Sasa unaona imekatika hapo kabla sijatoa. So hivyo utakuwa umepoteza. So Aviator kujua kwamba inakatikia wapi, sawa, mpaka kwa somo langu. Yaani ujue kwamba pinki ya kiasi fulani ama pinki kubwa inakuja muda gani, mpaka kwa ile package yangu ya somo ambapo utaipata pale kwa nini? Utaipata kwa Telegram. Sisi tunaelewana eh? Kwa hivyo nafikiri mmenielewa. Nafikiri mmenielewa vizuri. Kwa hivyo ndio mchezo uko hivyo Aviator. Sasa hapa kuna auto na hapa ni auto. Auto inamaanisha nikifinya auto play itakuwa inajicheza yenyewe. Inajicheza yenyewe, inajicheza yenyewe. Kwa hivyo ni muhimu ukiwa unacheza, Ukicheza unaangalia hapa mtaji wako unapungua ama unaongezeka, si unaona? Kwa hivyo ukisema unaweka kila mahali, ukiangalia hapa zile raundi kubwa kubwa ni kidogo. Kwa hivyo hizi blue ndo ndogo na hizi blue yani unapoteza, umeelewa? Yaani ikifika kwa odi ya 2 inakuwa purple. Chini ya odi ya 2 ni blue. Ndio unaona hizo blue zote. Haya, nikisema purple kwa hivyo inamaanisha kuanzia 2, odi ya 2 mpaka 9. Nikisema pink, pink inaanzia ikifika, yani ile ndege ikifika 10, ile ni pink tayari imeanza. Sio tumeelewana eh? Yes, hao ni kwa watu ambao wanaanza basic. Kwa hivyo usipate tab. Kwa hivyo hapo ukifinya hapo naeka, na ngoja round ikianza, ukifinya tena unakata, ukifinya tena unakata. Sio tunaelewana eh? Na si lazima ucheze zote mbili, utajua mwenyewe venye unajipanga. Tunaelewana jamani? Eh? Sasa kwa masomo yangu kwa group ya class nitakufundisha jinsi unangoja mchezo, jinsi ya kutime hizi pink. Nitakufundisha jinsi ya kumanage mchezo wako usipate hasara. Sisi tunaelewana. Leo nilikuwa nataka nafundisha hilo. Naona kuna watu wanapata tabu pale kwa group, so at least nao pia wapate ufahamu kidogo. Sisi tunaelewana. Mchezo huu inarudiaga kila siku. Mchezo huu hatakagi stress. Mchezo huu Aviator usipange eti kulipa nayo loan. Yaani mchezo huu hutaki ukuwe desperate, usikuwe na kitu stress, ukuwe muoga, yani ukuwe na wasiwasi. Ukiwa na wasiwasi achana na Aviator. Kwa sababu gani? Aviator unatumia akili yako. Unatumia akili. Sawa? Ndio upate ule ushindi pale. Kwa sababu hapa ni timing na kuna kitu pattern mastering, so unatumia akili nyingi. So ukiwa unaona kwanza ukiwa umechanganyikiwa, uko na stress kidogo, basi kwa mchezo huu itakuwa ngumu kwa sababu utakuwa unapoteza. Naona eh? Utakuwa unapitwa tu na mchezo mzuri kwa sababu unajua da, mchezo unafaa nilipe nao nyumba. Mimi nasemaga huu mchezo ni kama mgodi, yani uwe kama mchimba mgodi. Siku yoyote ile ujue kwamba mchezo utakulipa. Lakini sio tu utarajie bwana nahitaji kufikia jioni kwamba mchezo nipatie kiasi fulani. Sasa hii siku kama mchezo ni mbaya utafanyaje? Sisi tunaelewana. Kwa hivyo inakuwaga Aviator ni nzuri kama uko na kitu kingine unafanya, hii Aviator iwe part time. Isikuwe katika part, yani unaitegemea katika, yani unaitegemea sana ndio kila kitu unaitegemea, na ndio mwanzo. Lakini ukiwa kama mimi mimi nategemea tu Aviator pekee. Kwa sababu gani? Mimi nishaifanya muda mrefu, mimi ndio Pink Master na mimi ndio mwalimu. Sasa mimi najua wakati gani wa kupumzika na ni wakati gani wa kwenda kucheza. Sawa? Mimi najua kusoma mchezo mwanzo mwisho. Sasa unaona ukifungua hii story hapa, inafaa kila muda unafungua hivi unaangalia pink zimeanzia wapi. Sio tunaelewana? Yes. Ukiona muda mrefu bila pink, nilisema inaitwa splitter gap. Splitter gap ndio inagawanya hizo group za pink, ndio inagawanya mchezo, ndio inaashiria kwamba mchezo fulani utaanza muda fulani. Hiyo ni splitter gap. Sawa? Wale wako kwa class pale wanaelewa splitter gap ni nini, na naeleza mpaka ni muda gani huo mchezo wa pink unaishia wapi. Naelewa. Sasa ukiwa unajua mchezo wa pink unaishia wapi na unaanzia wapi, inakuwa vizuri wewe ku maintain, yani kuzuia ile kupata hasara. Sawa? Kwa sababu utakuwa unajua muda fulani inafaa niache kujaribu kucheza. Naona, au nipunguze mtaji kuwe kidogo nisipate hasara. Hii tunaelewana? Yes. Niko na signals za Paripesa. Niko na signals za Paripesa. Kwa hivyo kama mtu anahitaji mtu kujoin hizi signals, VIP signals ni bure kabisa. Hakuna hela yoyote. Wewe nifuate pale kwa group, link ziko hapo chini. Kama unataka class, link ziko hapo chini, uniongeleshe na unaona hapo kabisa. Kama unataka kufuatilia kweli, ujue kweli mimi legit na natumia hekima kupata hizi vitu. Ukiangalia hapo nimesema 59 59 00 inamaanisha dakika 10 dakika ya 59 na ya dakika ya 0 tutapata 6 plus na 15 plus. Na time niliyotuma inasema saa 2 na dakika 58.
Kwa hivyo namaanisha nilitabiri kabla. Unajua kuna watu waamini, sijui watu wanaona nini, yani kama kuna kitu editing. Sasa na ndo nakufungulia ile pale, unaona ni dakika ya 58. Na hapa tena chini nikasema inawezekana kuwa tutapata pinki mzuri zaidi. Sawa? Na wewe mwenyewe umejionea hapa chini kuna timer yangu ya saa, ile pale inasema 00 kamili tukapata pinki kubwa zaidi. Sasa jiulize wewe, najuaje kwamba tutapata good pink muda ule? Jiulize mwenyewe. Jiulize tunapata vipi pinki muda ule? Si mnanielewa? Jiulize mwenyewe. Kwa hivyo mambo yangu ya uhakika, mambo yangu safi kabisa. Sawa? Somo mnaona ni venye linakuwa ghali kama ni mtu mmoja, lakini pale kwa group nafanya tu 12,000 za Tanzania na shilingi 550 za Kenya. Kwa hivyo mimi nafanya kusaidia ndugu zangu kwa sababu huku ndo kwetu, nyinyi ndio mnawahitaji, ndio nyinyi mko karibu na mimi. Lakini angalia venye nafanyia wazungu pale, kama una macho unaona watu wa majuu, naelewa? Karibu 20,000 somo moja. Hiyo ni kama ni mtu mmoja katika inbox individual, yani ndani ya DM. Tuelewana eh? Haya, group ndo hiyo, group ndo hiyo, group ndo hiyo inazidi kujaa. Naona hiyo mafundisho ya mchezo wa Aviator. Sasa sio eti mimi nasema tu iko na eti na kitu hakuna. Tafadhali mnaona ile watu wako hapo ndani na mnaona kabisa kila kitu venye iko. Tafadhali kama kule unataka kujifunza ujifunze. Sawa, wacha kupoteza, wacha kupoteza, wacha kujipatia stress. Pink Master atakupatia suluhisho. Sawa, hiyo ni hela kidogo kuliko ile inapoteza kila siku. Kila siku unajua kupitia kubatisha, guessing. Guessing haiwezi kufanya na mchezo wa Aviator game. Unaelewa eh? Guessing haiwezi. Kwa hivyo wewe jitokeze. Wacha kujificha, jitokeze, nikuonyeshe na ujifunze na wenzako pia. Sawa? Topic ya kwanza katika hiyo channel ya mafunzo, naona kabisa topic ya kwanza inasema, topic ya kwanza ni jinsi ya kusoma mchezo na mipangilio ya odds. Sawa? Kwa wale wengine naita pattern mastering topic. Kwa hivyo ni vizuri jifundishe. Kwa hivyo ni kitu ya uhakika. Sawa, Telegram nasikia kwamba habari, napata habari kwamba Telegram inasumbua sana Tanzania, inasumbua sana, lakini kuna mbinu za kutumia Telegram na inafanya, maana yake hao walioingia si ni wa Tanzania. Kwa hivyo ukija na kuunganisha na hao wakuonyeshe walitumia mbinu gani kupata Telegram. Kwa hivyo inakuwa tu rahisi tu. Mchezo wa Aviator, kuna video yenye nilituma, video ya kwanza kabisa ile inasonga songa kidogo, nilisema kwamba mchezo wa Aviator basic dakika 4 dakika 5 default. Kwa hivyo wewe kama hutaki kuja kwa somo langu, hiyo itakutosha, ni sawa. Na simaanishi eti baada ya kila dakika 5 dakika 4 wewe unafanya unaweka mtaji. Sawa? Yaani una stake. Yaani ukikliki pink, twende tukliki pink moja hii hapa. Sawa? Hii sio editing jamani, hiyo ni 16. Dakika 16. Unaangalia dakika 16 ambapo ndio hii hapa. Unaongeza dakika 4 au dakika 5 unacheza mchezo. Sawa? Dakika 4 ama dakika 5. Sawa? Unaona hiyo? Dakika 4 ama dakika 5. 16 plus 4 unapata ndio 20, na ndio hii hapa. Unaona hii ndio imeingia kabisa. Kwa hivyo unaongeza dakika 4 au dakika 5. Yaani formula ni 4 minutes or 5 minutes. Sawa, na turudi hapa chini bado tuangalie mchezo mwingine tuone kama itatupatia dakika 5, 11 11 tutafute 06 11 6 mpaka 16 ni dakika ngapi jamani eh? Nafikiri mnaona hapa. Yes. Dakika 5 hiyo. Sawa eh? Alafu mchezo huu ukitaka, yani mchezo huu usicheze muda mrefu. Usicheze mchezo huu muda mrefu. Mchezo huu kuja uchunguze, kwani mchezo mbaya ondoka. Lakini muda mwingi mchezo unakuwa mzuri asubuhi.
Sawa? Mimi mchezo ukija kunakuwa na ma blues mingi kama hivi, mchezo mimi naona kama si mzuri. Tafuta mchezo mzuri, mchezo wenye uko na purples. Unajua purples zinatusaidia na nini? Kusaidia ile stake kubaki vile vile. Sisi tunaelewana? Inasaidia stake kubaki vile vile, yani isipungue. Kwa sababu gani? Ikifika odi ya pili unaondoa odi ya tatu, unaondoa slot 1. Ile slot ya pili ndio kidogo naacha inasonga songa pate faida, na ndio maana yake. Kwa hivyo inafaa uelewe hiyo formula. Lakini unajua kama wewe unacheza tu unabatisha, unaona ikikatika ujui imeenda tena round nyingine inakatika inaenda. Sasa wewe muda wa siku nzima utakuwa umepoteza hela nyingi sana. Lakini unaona utakuwa unatoa odi ya mbili. Naona hata naelewa blue itakuja itakuramba, lakini si kama yule mtu anacheza tu kila kitu akingoja pinki kubwa, so atakuwa anapoteza tu. Atakuwa anapoteza tu. Alafu kuna hii ratio ya kucheza 2 2 2 1. Ratio ya 2 1 ni nzuri kwa sababu ratio ya 2 1 unasoma mchezo, nitaelezea pia kwa video nyingine vizuri. Unasoma mchezo unaona ni odi gani haswa ndogo inakuwa mahali. Kwa hivyo ukiona kama 1.50 imejirudia muda mwingi, inamaanisha ukitumia 2 1, kwa mfano nimeweka 100 na ile ingine niweke 50, si ndio? Sasa ikifika kwa 1.50 unatolea hapo, so itakuwa imezaa 50 faida ya ile ingine. Kwa hivyo mchezo uko pale pa, stake iko pale pale. Kwa hivyo nangojea ile slot ya pili ya umeweka 50, mtaji wa 50, unaitolea mahali popote, unaona mi hapa inanitosha, mi nikipata 200 300. Kwa hivyo hiyo ndio mchezo unatakiwa hivyo. Naona eh? Kwa hivyo nashukuru sana, msisahau kusubscribe. Karibuni sana kwenye channel yangu na tutafanya kazi pamoja, au sio? Kama una swali tafadhali hebu nisikie kwa comment section, sawa eh? Yes, na kama una issue yoyote kuhusu kama kwa magroup pia link ziko hapo chini. Asanteni sana, tuonane siku nyingine, Mungu akipenda inshallah.